Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi naitwa Adam Hussein. Wataalamu wa makombora wa Urusi wameenda hadi huko nchini Iran huku kukiwa na mzozo kati ya Israel pamoja na Iran. Wataalamu hao saba wa silaha walipewa nafasi ya kusafiri kutoka Moscow hadi Teheran kwa ndege mbili mnamo katika kipindi cha mwaka uliopita na katika siku za hivi karibuni. Wataalam kadhaa wakuu wa makombora wa Urusi wameitembelea Iran na ni katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na msuguano kati ya Iran pamoja na Israel, moja kati ya washirika wa Moscow. Iran wakati huu ipo katika mpango wa kile inachosema ni katika kulipiza kisasi kutokana na makombora ya Oktoba 26 mwaka 2024. Wataalamu hao saba ambao wamesafiri hadi Moscow ni kwa ajili ya kutoa utaalamu zaidi wa matumizi ya makombora hasa ya masafa marefu. Ilidaiwa kwamba Urusi iliuza makombora hatari kwa Iran na makombora haya yanadaiwa kwamba yamefanyiwa kazi. Na katika kipindi ambacho wanajeshi wa IRGC walipokuwa wakifanya mazoezi, inadaiwa kwamba huenda wamekuwa wakiyatumia makombora hayo kwa ajili tu ya kuyafanyia kazi. Afisa mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Iran amesema wataalamu wa makombora wa Russia walifanya ziara nyingi katika maeneo ya kuzalisha makombora ya Iran mwaka uliopita, ikiwa ni pamoja na vituo vya chini ya ardhi, huku baadhi ya ziara zikifanyika mnamo mwezi wa Septemba. Afisa huyo ambaye aliomba kutotajwa jina lake alizungumzia kwamba ujio wao ni kwa ajili ya masuala ya kiusalama zaidi. Afisa mwingine wa ulinzi kutoka katika nchi za magharibi ambaye anafuatilia ushirikiano wa kiulinzi wa Iran na Urusi, ambaye pia naye ameomba kutotajwa jina, alisema idadi isiyojulikana ya wataalamu wa makombora wa Urusi walitembelea katika kituo cha makombora cha Iran karibu kilomita 15 magharibi mwa bandari ya Amirabad kwenye pwani ya bahari ya Caspian ya Iran mwezi Septemba. Shirika la habari la Reuters halikuweza kubaini ikiwa wageni waliorejelewa na maafisa walijumuisha Warusi kwenye safari hizo mbili za ndege. Katika wanajeshi hao saba, wataalamu wawili ni wataalamu wa mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga, watatu wamebobea katika ufundi wa mizinga na roketi, wakati mmoja ana taaluma ya maendeleo ya juu ya silaha na mwingine amefanya kazi katika safu ya majaribio ya makombora. Rekodi zilionyesha safari zao za ndege kuelekea Teheran zilikuja katika wakati hatari kwa Iran ambayo ilijikuta ikiingia katika vita ya ghafla na adui mkubwa Israel, ambavyo vilishuhudia pande zote mbili zikishambuliana katika mwezi Aprili na mwezi wa Oktoba. Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran zilikataa kutoa maoni yao kuhusu makala hiyo, kama ilivyofanya ofisi ya uhusiano wa umma wa Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, kikosi cha wasomi kinachosimamia mpango wa makombora ya ballistic ya Iran. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikujibu ombi la maoni hayo. Ushirikiano kati ya nchi hizo mbili ambazo viongozi wake walitia saini mkataba wa kijeshi wa miaka 20 mjini Moscow mwezi Januari tayari umeathiri vita vya Russia dhidi ya Ukraine, huku idadi kubwa ya ndege zisizokuwa na rubani za Shahed zilizoundwa na Iran zikitumwa kwenye maeneo ya medani ya kivita. Kadhalika, makomando hao kwa ajili ya masuala ya mizinga pamoja na ndege pamoja na makombora wameenda huko nchini Iran, lakini mpango ambao upo ni kwa ajili ya kutoa mafunzo zaidi kwa ajili ya matumizi ya makombora ya masafa marefu, lakini pia na namna ya kukabiliana katika uwanja wa vita. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, nasi tutaendelea kukujuza ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.